Global Online TV bado tuko katika eneo ambapo pamefanyika press conference leo ya Bongo Movie wakienda kuzindua project yao mpya inayoitwa Kijana Amka Sasa pale mkoani Iringa. Lakini hapa pembeni yangu niko na msanii wa Bongo Movie anafahamika kama Husna Sajent. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Niko poa, si wewe?
Naona leo ulikuwa mmoja wa washiriki kwenye hii project ya Kijana Amka ambao mnaenda kuzindua pale Iringa. Unaweza ukaizungumzia vipi project hii ili vijana pia waweze kuelewa nini kinaenda kufanyika?
Kikubwa tunachoenda kufanya kuamsha vijana, sababu vijana tuna fursa nyingi, lakini mtu anaogopa kuthubutu. Kuna mwingine anasema kwa sababu mimi nimesoma, asubiri mpaka aitwe sehemu fulani, lakini alikuwa na uwezo wa kujiajiri yeye mwenyewe kwa kutumia na talent aliyokuwa nayo. Anaweza kijana akawa hajasoma lakini akaenda kutengeneza hata juice akauza. Ukaenda sehemu kama unashindwa kutengeneza mwenyewe, hata mtu akakuajiri kwa ajili ya kutengeneza juice na ukauza na ukapata kipato. Kwa hiyo kuna fursa nyingi vijana. Kwa hiyo tunaenda kuambia vijana wa Iringa waamke kwa ajili ya kufanya ya kujiajiri wao wenyewe.
Mimi kwa upande wangu kama kijana nimefurahi kwanza hiyo project kuanzishwa, nimefurahi pia kuchaguliwa kuwa mmoja kati ya watu ambao wanaenda kuhamasisha watu. Kwa hiyo kwa upande wangu ni kitu cha kujivunia sana.
Tetesi za kwamba sasa hivi uko kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii wa Singeli Sholo Mwamba, hizi unazungumziaje?
Sijawahi kuwa na mahusiano na Sholo.
Kwa hiyo yanayosikika sio ya kweli.
Yeah, sijawahi kuwa na uhusiano naye wa kitu chochote.
Kuhusu Dulla Makabila, bado mnaendelea na mahusiano au ndo basi mmeshamaliza kila kitu?
Kwenye maisha yangu waga sizungumzii past. Yaani vitu vikishapita vimeshapita. Huwa nazungumza kitu ambacho kipo.
Safarini kwenda huko Iringa kwenye uzinduzi, utakuwa na mama, yani Sajent, utaongozana naye?
Sipendi kuongelea hivyo vitu, hebu tuongee vitu vingine.
Sinauliza tu, yani unajua baridi kule Iringa. Kwa hiyo kuwa na ubavu wako pembeni ni kitu fulani fresh hivi.
Nisingependa kuzungumzia hivyo vitu kwa muda huu. Yaani sipendagi tu kuzungumzia.
Kwa hiyo ni Sajent tu ambaye hatakuwa pamoja na wewe.
Sijajua itakuwaje.
Lakini kwa haraka haraka kati naangalia pale nimeona kama Sajent naye yuko kwenye safari.
We dada we. Umetumwa.
Ningependa tu kufahamu, yani nataka kujua tu au Tiko. Make kama utaenda kutumbuiza pale ina maana lazima uwe na mtu wa pembeni anafanya back vocal na nini, na kama ninavyofahamu Tiko Hassan pia ni msanii wa Bongo Flava, utakuwa naye pale stejini?
Mimi nitakuwa mwenyewe tu. Nitakuwa mimi na DJ wangu na meneja wangu ambaye ndo nitatoka naye huko. Mimi naenda kule kikazi, siendi kule kufuata mwanamke wala kufuata mapenzi. Mwanamke ana nafasi yake na kazi na nafasi yake. Kwa hiyo mimi nitaenda kule kufanya kazi, nitakuwa Dulla na DJ wake kidogo dogo na meneja wake Faridi Mtupisi.
Tuzungumzie huyu mwanamke ambaye yuko kwenye mahusiano sasa hivi na Dulla Makabila, Tiko Hassan, ambaye pia ni msanii wa Bongo Movie. Na vile vile kwa jinsi ninavyofahamu ni kwamba alikuwa ni rafiki yako wa karibu sana, lakini ameweza kufanya kitu kama hichi. Unaizungumziaje hii hali?
Siwezi kumzungumzia wakati simfahamu.
Haumfahamu Tiko?
Simjui.
Lakini unafahamu kama Dulla Makabila sasa hivi yuko kwenye relationship nyingine?
Sijui sababu siwasiliani naye, kwa hiyo sina ninachokijua. Kila mtu anafanya maisha yake.
Tunafahamu kwamba sasa hivi yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Tiko Hassan baada ya kuachana na Sajent. Nadhani niko sawa mpaka hapo. Vipi? Dulla bwana, hebu njoo bwana we. Dulla. Dulla.
Bas bas baba ba no no bas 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 bas. Tiri suwari. Tazama kiona. Tazama nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.